Tangu mwaka 2020 wakati Dr. Hussein amekabidhiwa dhamana ya kuiongoza Zanzibar, pamoja na mitihani yote iliyopita, Covid, kuporomoka kwa uchumi duniani, kupungua kwa misaada kutoka duniani, lakini tumeweza kufanya kazi kubwa. Tumefanya kazi kwa pamoja kwenye sera za kifedha, na ndio maana hatukuweza kukwama kuendesha miradi yetu. Kwenye sera za kifedha na sera za kiuchumi, Dr. Hussein ameweza kusimamia na kuimarisha uchumi ambao kwa sasa unakuwa kwa kasi kubwa, unakuwa kwa asilimia 7.1, na hii kwa mwaka kwa mwaka, na hii ni juu ya sisi kule Tanzania bara tunavyokuwa. Tanzania bara kwa mwaka huu tunakuwa kwa asilimia 6, lakini Zanzibar 7.1. Kwa hiyo sera za kiuchumi na sera za kifedha zimefanya kazi nzuri zaidi na tumeweza kukua kwa asilimia 7. Tulikuwa tunakuwa kwa asilimia 7 kabla ya Covid na kabla kuporomoka kwa uchumi, lakini Dr. Hussein ameweza kurudi haraka kwenye asilimia 7, nasi kule tuna matumaini mwakani 26 27 tutarudi kwenye asilimia 7 kama ilivyo Zanzibar. Kwa hiyo kwa matokeo ya ukuaji huo wa uchumi na utekelezaji wa ahadi tulizozitoa yanaonekana dhahiri. Tumetekeleza ahadi yetu na uchumi unakuwa, hiyo inaonekana dhahiri. Lakini vile vile matokeo hayo yametuwezesha sasa kujenga maskuli, mahospitali, vituo vya afya, masoko makubwa ya kisasa. Sadifa amesema hapa na hadithi yake ya mzungu aliyekosea akaingia soko la Chuini badala ya kwenda Nungwi hotelini. Kwa hiyo masoko ya kisasa makubwa, lakini pia majengo ya kuishi watu, katibu mkuu amesema hapa, na taasisi mbalimbali za kiserikali. Imewezekana kwa sababu uchumi umekuwa. Na uchumi huu haukukua tu kwa ujumla katika ngazi ya juu ya serikali. Uchumi huu umekuwa hata mifukoni kwa wananchi. Ninavyoijua Nungwi, ninavyoijua Kaskazini, leo nimekuja, nilikuwa nageuka tu kila upande, majumba mazuri, mabarabara, kila pahali kuna kitu kinakuja juu, nikasema ndiyo uchumi umekuwa vizuri. Kaskazini oye! Na hongereni sana.